Wewe Zuena. Wewe Zuena mke wangu. Yaani mwanamke bwana mwenyewe anachoshaga ni hapa tu. Yaani akisha lala kwa kama vile marehemu. Ah. Wewe Zuena. Watu wengine bwana, yaani wanawake wengine sio wanakuwa vipi ni?
Sasa tafadhali mwachie ujumbe wa sauti.
Kuna watu tu anazima simu. Ah. Simu kwanza.
Sasa tafadhali mwachie ujumbe wa sauti.
Eh? Mbona mkenda wapi? Wewe Zuena mke wangu. Zuena. Wewe Zuena mke wangu. Eh? Yaani mwanamke bwana, mambo yake bwana. Wewe Zuena mke wangu. Zuena mke wangu. Mwanamke ndio wapi? Mwanamke leo atanitafutia lawama. Haki ya Mungu nakwambia leo mwanamke atanitafutia lawama. Ile kweli ndio tabia yake, mimi nikitoka na anatoka.
Ndio mtoto jua kwa sababu yako mimi ningekuoa. Ah, mtoto unajua kinoma.
Wewe.
Ya kwanza, wewe kwani mtoto wapi?
Mtoto wa Tanga.
Simu haipatikani. Ndani hayupo. Mwanamke anatafutia lawama. Haki ya Mungu mwanamke anatafutia lawama. Mimi sijawahi kupiga hata siku moja.
Wewe kweli mtoto wa Tanga. Unajua mtoto wa fundi una hatari.
Yaani mwanamke mimi nakwambia leo mimi atanitafutia kesi. Wewe ilikuwa ni tabia yake, nikiondoka na anaondoka. Sasa subiria. Leo nataka nimuonyeshe kama mimi ndo mlesi, ndo sambaa harufu. Sichezei. Hata nimepika nikaa hapo nafikiria hapa hapa hivi vipi hivi? Yaani itani hii jongo leo na mvivyo kwenye uso wake. Kama mbona yeye mbwai tu udadadeki.
Bwana, Mungu anarudi saizi muda mimi naondoka.
Unajua mimi na wivu bwana. Mimi na wivu bwana. Poa bwana. Pole pole. Pole pole.
Baby, njoo. Njoo, njoo. Njoo.
Kwani vipi?
Tuondoke tu bwana.
Wewe si mtu wa mtu utakuja vipi?
Mume wangu karudi uko pale na magongo ataniua.
Sikiliza, mimi najua namna ya kukupeleka kwa mume wako.
Usiniletee mi balaa.
Najua namna ya kukupeleka.
Mi sitaki.
Pole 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 pole.
Mke wangu.
Eh, pole pole.
Mke wangu. Mke wangu.
Ajali ndugu yangu.
Vipi tena mke?
Pole, ajali, ajali shemangu.
Ajali?
Eh, ajali.
Mke wangu vipi? Hebu tulia. Vipi mke wangu?
Ajali.
Kaa hapo vizuri. Eh, kaa hapo vizuri. Vipi?
Amepata ajali.
Ajali gani amepata?
Bodaboda rafiki yangu, unajua bodaboda sio watu.
Eh.
Alikuwa anavuka barabara, Bodaboda akampitia.
Ndio.
Eh, mimi nikaona kuna watu wengi pale, nikaona bora nimchukue nimlete nyumbani kwake nimsaidie.
Asante sana brother. Kwa hiyo ndio mke wangu unaondoka bila kuniaga. Bodaboda sio watu. Bodaboda mzingatia kabisa ndugu yangu.
Sijafahamu ile bodaboda.
Mtapona sana mke wangu, utapona ndugu yangu. Sasa mbona bado zina maumivu?
Dawa maumivu ya nini tena shehe wangu? Huyu mama anatakiwa aende hospitali.
Pole sana mke wangu.
Anatakiwa mpeleke hospitali ndugu yangu.
Sio nyago. Utapona. Mke wangu unaondoka bila kuniaga tatizo brother. Samahani sana ndugu yangu. Asante sana kwa msaada wako. Yaani ni watu wachache sana fanya swala kama hili kwa
Hospitali ndio mambo ya kawaida. Ndio mambo ya kusaidiana, si wote binadamu.
Mambo Mungu shike hapa 20 ya kutosha.
Shukrani sana.
Haya ndugu yangu.
Shukrani kusaidia ndugu yangu.
Shukrani ndugu yangu. Asante sana brother.
Ndugu yangu.
Shukrani sana ndugu yangu.
Mimi naenda ndugu yangu.
Haya sasa ndio nashukuru sana.
Mpeleke hospitali.
Ndio najiandaa sasa na moja mbili nimpeleke hospitali.
Sasa maumivu mpeleke hospitali.
Haina shida ndugu yangu, asante. Mke wangu, mimi niko na kufikiria ni simu. Mke mwenyewe usiondoke bila kuniaga na vile majengo unayopata hayo. Ndio twende hospitali basi usikia.
Subiri kidogo mume wangu.
Nini?
Subiri kidogo tutaipeleka baadaye.
Ati unaumia sana? Pole mke wangu. Yaani kwambia sio watu kabisa mke wangu. Pole jamani mke wangu. Umesikia? Ah, pole. Aje nyingine. Umesikia? Umesikia?
Huyu kaka anajua kutunga. Pale mume wangu mwenye kaelewa, kaona ukweli.
Kweli ya Mungu ni mengi jamani. Mke wangu ni acha, wa Mungu ni mengi nakwambia. Wewe ni Mungu ni kweli Mungu ni sio Asumani. Mungu wewe naomba yote roho yake mahali pema peponi. Mke wangu, yeye mkaka leo kusaidia leo kuleta hapo ile. Umeelewa? Mungu Mungu pikipiki kuleta msaada mpaka hapa. Yeye ndio kaenda kubutuliwa na gari kutoka hapo nje.
Unasemaje? Hebu subiri nikamwangalie.